Happy new month to everybody. Yeah, heri ya mwezi mpya. Happy new month one more time. Kutoka CLV tunatoa happy new month by the way. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa 9 ya mwaka 2025. Yeah man, tusalimiane sasa. Yeah, habari gani kwa Kiswahili? Kunjani, unjani kwa Kizulu. Lakini pia how are you doing? Happy new month to everybody. Yeah man, inaitwa Komasava ya kwake Diamond Platnumz man. Ni noma kabisa. Niligoma fulani hivi na kuondoka bana. Big time. Harakati na mapambano yake, jinsi ambavyo yanaendelea Diamond Platnumz ni makubwa man, kwa sababu tunamuona jinsi ambavyo anapiga namba zake huko kwenye ma digital platforms na jinsi ambavyo anaongeza idadi ya collab na wakali wengine wanoma kabisa kwenye muziki, inakuwaga noma na ni noma kabisa. Man, kibongobongo ama kwa jinsi game ya Tanzania ilivyo. Unajua Diamond Platnumz anashindana na kizazi ambacho kakitengeneza yeye mwenyewe. Yaani kwa ukaribu wale ambao wanamfuata kwa numbers na jinsi ambavyo njia zao na harakati zao jinsi ambavyo zinaenda ni kizazi kile kile ambacho amekitengeneza yeye. Tunamtaja kama miongoni mwa wakali ambao wana namba kubwa kwenye hizo digital platform, lakini wana namba kubwa pia kwenye YouTube of course kwenye mtandao ama jukwaa la YouTube. Tunamzungumza Diamond Platnumz mwenye subscribers milioni 10 na points kama 4 hivi zinachezea hapo, lakini viewers bilioni 3 kwenye hilo hilo jukwaa la YouTube. Anafuatiwa na Vanny Boy ambaye yuko na subscribers milioni 2, of course milioni 5 sasa hivi. Yuko na milioni 5.6, viewers fulani hivi bilioni 1.2 hapo. Then anafuata Konde Boy, yes, subscribers milioni 5, viewers bilioni 1.4. Zuchu pia anafuata hapo, subscription milioni 3.9. Umeona jinsi ambavyo game inaondoka, viewers zaidi ya milioni 800. Mbosso pia anafuata hapo na subscribers milioni 3 na pointi zake, lakini viewers zaidi ya milioni 700. Hiyo ni list ya wasanii watano ambao wana namba kubwa sana kwenye jukwaa la YouTube. Sasa kwenye kila mtu ambaye amemfuata ama yuko kwenye hiyo list, ukimtoa Diamond Platnumz, wengine wote ni kizazi cha bwana mkubwa Diamond Platnumz, katengeneza mwenyewe. Wote walikuwepo WCB Wasafi, wengine wameondoka na kabaki Zuchu tu kwenye hiyo list ya watu watano ambao ni noma kabisa. Yeah man, so big time kwa yeye. Bongo Flava ni Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo inaonekana. Jana kwenye Hot 20 tulipiga story kuhusiana na yeye kutupeleka international na majibu yakawa ni mengi sana kwamba mwanetu tayari kashatufikisha duniani. So kinachotakiwa kuendelea ni kuwa tuna consistency noma, pengine tutaanza kuona hizo tuzo zikiflow kuja TZ. Karibu kwenye Chimbo la Vibes. Mimi binafsi nimewamisi sana wana CLV. Siku mbili bila kukaa kwenye Chimbo la Vibes, unajua ni noma. Inauma kinoma noma. By the way, karibu your speakers radio kwako Chimbo la Vibes one more time. And leo ni Septemba 1 ya mwaka 2025 as I said. So kama umefika salama, big time kwako, na mwezi ni mpya, so tunaya expect uko pia na malengo fulani mapya ambayo inabidi uyatimize yale ambayo umejiwekea. Kama umeshindwa kutimiza kwa mwaka mzima, usiwaze kwa sababu ndo kwanza mwezi wa 9.